Na Wakenya wamepata afueni ya muda tu baada ya serikali kukosa kuongeza bei ya mafuta. Ijapokuwa bei itasalia jinsi ambavyo imekuwa kwa kipindi cha mwezi mmoja sasa, huenda hali ikabadilika. George Maringa anatuarifu zaidi.
Akiwa amesalia na chini ya mwezi mmoja kabla ya kuondoka afisini, Rais Uhuru Kenyatta amechukua hatua ambayo Wakenya wengi hawakuwa wametarajia. Kinyume cha matarajio ya wengi waliokuwa wamebashiri kuwa bei ya mafuta ingeongezeka. Kulingana na taarifa kutoka kwa msemaji wa Ikulu Kanze Dena Mararo, bei ya lita moja ya petroli itasalia shilingi 159 na senti 12, huku lita moja ya dizeli ikiuzwa kwa shilingi 140. Bei ya mafuta taa vilevile itasalia ilivyo shilingi 127 na senti 94 kwa lita moja. Bei ya mafuta itasalia ilivyo baada ya Rais Uhuru Kenyatta kupitisha ruzuku ya mafuta ya shilingi bilioni 16.7. Hatua hiyo imeshabikiwa na baadhi ya Wakenya huku wengine wakiwa na maoni tofauti.
Ni at least kwa sababu juu unajua hata saa hii bado tunafeel hiyo pinch ya hiyo mafuta kufika 159. But sasa akiacha hapo at least kidogo tutajaribu kujilazimisha tuishi hiyo maisha. Juu akiongeza zaidi ya hapo na bado saa hii tunafinyiliwa, tutashindwa tufanye nini? Hata hii kazi inatushinda tuache. Juu pia ukiongezea customer, kama ulikuwa unamlipisha 300 kwenda mahali, ukimwambia lipe 400 anashindwa, anawacha.
We used to pay fare, at least from where I live, I used to pay 60 bob. Nowadays, I'm paying 80 bob. So if they add prices, we're going to pay 100. And a difference of 20 bob is very big. And for us Kenyan, we are surviving. I can say we are surviving. So if they add prices, it's not good. I would urge the government to at least lower the prices of fuel. And not only fuel, everything. Everything is high.
Iwapo bei ya mafuta ingeongezeka, gharama ya maisha ingezidi kuongezeka, kwani bei ya mafuta huchangia pakubwa kwa mfumuko wa bei za bidhaa nyingine nchini. Suala la bei ya mafuta limekuwa mada kuu hususan kutoka kwa wanasiasa, haswa tunapokaribia kipindi cha lala salama cha uchaguzi mkuu wa mwezi ujao. Hata hivyo, Rais Uhuru Kenyatta, kwa kile kimetajwa kuwa karata zake za siasa, amenyima wakosoaji wake lishe ya kisiasa kipindi hiki cha kampeni za uchaguzi mkuu. Uhuru akisema kuwa serikali yake ina utu na itafanya juu chini kukinga Wakenya dhidi ya gharama ya juu ya maisha. Japokuwa mwezi huu mmoja utatoa afueni kwa Wakenya, serikali ijayo huenda ikalazimika kuongeza bei ya mafuta kutokana na hali ya kiuchumi ulimwenguni. Tangazo lijalo la bei ya mafuta linatarajiwa kufanywa tarehe 14 mwezi Agosti, siku chache baada ya uchaguzi mkuu ujao. George Maringa, KTN News, Nairobi.
Na mahojiano ya mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati pamoja na afisa mkuu